Kwa nini usione kwamba watoto hao nilionao ni wengi niache nipunguze kuzaa?
Kuona unaweza ukaona, ila sasa huwezi ukaziwia, maana huwezi ukajua mimba itaingia lini. Naona maana hata kuzaa huwezi ukajipangia kwamba leo nataka nibebeshe mwanamke ujauzito alafu ndo azae, pia huwezi ukajipangia. Na ndio maana nasema kwamba kungekuwepo na uwezekano waangalia namna gani ya kutoa elimu kwa wanawake na kwa wanaume. Zile huduma za upango wa mzazi unakuta hazipo, wakati mwingine hapewi, na mafunzo hawapewi ya kutosha. Training za kufundisha wanawake na wanaume hawapewi. Unakuta changamoto za namna hiyo zinatokeana na unakuta watu wanazaa sana.
Swala mimi la kujua kama watu wanazaa sana, mimi sijui kabisa. Kwa niaba yangu sijui kama wana basi kajibu wewe.
Eka ndakwishwe niishulile.
Sawa, wewe una watoto wangapi?
Eka ndagufashe. Acha nimsaidie.
Mimi na.
Tulicho nacho uzazi ni mwingi sana, kwamba kwa siku, kwa mwezi tunaongelea watu 300 mpaka 400. Kwa hiyo badala ya kushuka ile idadi kwa sasa tulitegemea tungerejesha kwa kipindi hicho kwa idadi tuliyotaja, tungekuwa idadi ya watu wamepungua tunasema. Lakini kwa sasa kadiri ya idadi utakavyoiona inazidi kadri siku zinazokwenda. Lakini.